Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Sana kupitia YouTube chaneli yetu tunaendelea kukupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka. Nikukumbushe kusubscribe, like na comment. Na hii inatoka Zanzibar ambapo serikali yawasilisha mswada kuzuia biashara ya pombe. Katika harakati za kukabiliana na vurugu za walevi, serikali ya Zanzibar imewasilisha mswada unaolenga kuipa nguvu zaidi sheria ya vileo ya mwaka 1928. Endapo utapitishwa, watu hawataruhusiwa kunywa au kuwa karibu na maeneo ya vileo visiwani humo. Pia umezuia watu kuonekana wanatoka baa wakiwa wameshika vileo. Vilevile, mswada huo unazuia mtu, idara ya serikali au taasisi yoyote kuuza au kutunza vileo vinavyochochea ulevi bila kuwa na leseni. Watakaokiuka sheria na kukutwa na hatia watahukumiwa kifungo cha miaka isiyopungua 5 au kulipa faini isiyopungua milioni 5. Mswada huo ambao tayari umewasilishwa katika Baraza la Wawakilishi utaweka masharti ya kuzuia, kudhibiti na kusimamia uingizaji, kuhifadhi kwenye maghala, uuzaji, usambazaji na unywaji wa vileo. Ni kutoka Zanzibari. Hii vipi kama ikiweza kusogea pia Tanzania, mswada huu uweze kupitishwa au ninyi mnasemaje? Karibu kuweka komenti yako, usisahau kusubscribe, kulike na comment.